Yes, bwana, mambo vipi Tanzania? Hii hapa ni Thejinnaz Twazibeba Brand Tanzania, karibu sokoni. Lakini leo tunakuletea kitu ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na mfululizo wa matukio ya unyanyasaji au unyama ambayo yanaendelea kutokea katika kona mbalimbali za nchi yetu ya Tanzania. Na hili ni tukio ambalo limetokea Mwanza, Tanzania. Ni baada ya mwanadada mrembo kabisa kujikuta ametolewa uhai na mume wake wa ndoa kwa kumpiga risasi 7 na kupoteza maisha papo hapo. Na mwanaume huyo wanadai kwamba ametoweka na hajulikani mpaka sasa hivi alipo. Muona ni mmoja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikitokea mara kwa mara. Na kabla hatujatetea upande wowote, tujaribu kuangalia kwamba Mungu anatufundisha nini kupitia matukio haya. Kama wewe ni mdada au ni mkaka, upo kwenye mahusiano yako, unajifunza nini kupitia matukio kama haya? Kwa sababu matukio ni sauti ya Mungu halisi kabisa kuja kwa sisi wanadamu. Unajifunza nini kupitia tukio kama hili? Linakuambia nini? Kwa sababu siku hizi ndoa zimekuwa ni uwanja wa vita, na kulingana na changamoto kubwa za kidigitali au dunia kwenda kune mikakati mingine, kumekuwa kuna wimbi kubwa sana la mwingiliano wa watu na vitu vingine kama hivyo. Lakini kufuatia tukio hili ambalo limeumiza nafsi za wadada wengi sana, na wamekuwa wakionesha kabisa hasira kubwa sana, kwa nini wanaume wamekuwa hivi, kwa nini wanaume wamekuwa vile. Tukio kama hili hapa linatokea, mara nyingi huwa ni tukio lisilo la hiari. Ni sawasawa na kukanyaga mwiba na kuamua kuambia mguu toke. Ni kitendo ambacho sio cha hiari, yani ni pap pap tayari mtu kashafanya kitu, na yeye muda huu kama yuko sehemu atakuwa anajutia sana, kwa sababu tukio hili linaongozwa na hisia zaidi, na ishu yote inaongozwa na hisia huiweka akili pembeni. Kwa hiyo ni vyema kabisa wadada wao wanatambua kuwa kabla haujapokea hilizi ya mganga, ni wazi kabisa uwe tayari umeshayajua masharti ya mganga vizuri, kwa sababu inasemekana jamaa aliwahi kumpiga na kitako cha bunduki nyuma kidogo, na huyo dada akazimia masaa kadhaa. Ni wazi kwamba tayari alikuwa anamjua mtu wake ni mtu wa tempa ya aina gani. Ukishamjua mtu wa hivyo, inabidi kidogo na wewe uwe unakaa kwenye mazingira ambayo sio ya kumfanya mtu apaniki, sio ya kumfanya mtu aoneshe hasira zake na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tukio kama hilo linageuka kuwa darasa kwa watu wanaobaki kwenye mazingira na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu hatuwezi tukajua chanzo halisi kabisa cha vitu kama hivyo. Yani wahusika wenyewe wawili ndio watakuwa na majibu sahihi kwamba labda walikuwa wanapishana kwa sababu hii na vitu vingine kama hivyo. Lakini kumekuwa kuna wimbi kubwa la hasa hawa watu matajiri wanawekeza sana kwa watoto wa kike, lakini pia wale watoto wa kike wanaenda sehemu nyingine kutafuta furaha, kwa sababu pale ameenda kwa kutafuta pesa, anatafuta sehemu nyingine ya kutafuta furaha. Kwa hiyo mazingira yanazidi kuwa magumu. Wito wangu mimi kama Thejinnaz platform, nilitamani kuiomba serikali isitishe hata haya mambo ya ndoa hata kwa miaka 5 au 10, ili kusudi huu muda utumike kutoa elimu kuhusiana na ndoa na mahusiano, ili kurudisha heshima ya mahusiano kama mwanzo ilivyokuwa, kwa sababu hichi kitu kinaonekana kimepoteza kabisa mvuto kwa watu wengi. Kwa hiyo makanisa, misikiti na serikali wangesitisha kwa muda fulani ili kusudi kurekebisha hichi kinachoendelea, kwa sababu watu wanamalizana. Hata walioko kwenye ndoa wenyewe vita ni kubwa sana, hisia zimeshakufa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakuwa vinaumiza sana jamii. Kwa nini watu waendelee kuumia? Kwa nini kila watu wasikae kimpango wao na maisha mengine yakaendelea hata kwa muda fulani ili kusudi kurekebisha? Ndio maana kuna jela na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ndoa na mahusiano yangeenda kwanza jela kwa muda fulani, watu wakajifunza umuhimu wa hivyo vitu, alafu baadaye ndio akatoka maisha mengine yakaendelea. Sijui wewe unalionaje hilo, mdau wangu wa Thejinnaz? Linaweza likasaidia kuondoa huu kakasi ambao unakuwa unaendelea mpaka kufikia hatua watu kutoana roho na vitu vingine kama hivyo, kukatili ndoto za mtu. Hilo sio tukio jema, lakini ni vitu ambavyo vinatokea pasipo mtu kutarajia. Kuna watu wameumbwa tofauti tofauti, watu wana hasira, kuna mtu hawezi kuvumilia kitu, kuna mtu anaweza kuvumilia kitu. Kwa hiyo ni vyema kabisa.
Kabisa unapokuwa kwenye mahusiano, msome mtu wako ni mtu wa aina gani, na kama ulifata pesa, jaribu kuwa mdogo mara nyingi zaidi ili utimize kusudi lako. Kama ulifata upendo, embu jaribu kuufata upendo ili utimize kusudi lako, kwa sababu matukio yamekuwa mengi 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 sana. Watu wanaisha, watu wanapotea kwa sababu ya mahusiano na ndoa na vitu vingine kama hivyo. Kiukweli ni jambo ambalo linatisha na si jambo jema. Kwa hiyo elimu inatakiwa itolewe kuanzia chini ili kusudi kunusuru jamii zetu, kwa sababu yamekuwa ni matukio ambayo yanaendelea kwenye pande zote mbili, japo pande moja ndio inasemekana kwamba imezidiwa zaidi, pande ya wanawake, lakini pia wapo pia wanaume wanaoteseka na kupigwa na kutolewa mpaka maisha na vitu vingine kama hivyo, lakini wanaume hawajaumbwa kuongea na vitu vingine kama hivyo. So tubato kuhusiana na hilo kupitia Thejinnaz platform, unaonaje kwamba serikali ingesitisha masuala mazima ya kutoa ndoa makanisa na misikiti ili kusudi muda huo ambao itakuwa imesitisha watu waweze kujifunza na kutambua umuhimu wa ndoa na vitu vingine kama hivyo? Hebu shusha comment yako hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Na tunasemaje, apumzike kwa amani dada yetu, na tusichukue sheria mikononi kuwaua watu au kupoteza maisha ya mtu. Kama umemchoka achana naye.